Muungano wa Wakenya walioko ughaibuni, Kenya Diaspora Alliance maarufu KDA, pamoja na washirika wenza umehimiza Wakenya katika nchi za ugenini kuzipa kipaumbele biashara za ubunifu. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Optiven George Wachiuri ameitaka serikali kuwaunga mkono Wakenya walioko nje ya nchi kwa kuwapa fursa ya kuwakilishwa bungeni au katika vitengo mbalimbali serikalini. Wachiuri aliyasema haya katika kongamano la mwaka la kurudi kwa Wakenya walioko nchi za kigeni.
The guys who are making money are the innovatives, the creatives, the filmmakers, people in the entertainment industry, media people, media personalities, guys who are investing in innovations and creativity.
We have over 3 million people out there. We need maybe a representation either in parliament or in government parastatals so that their issues can be heard. I wish there's a way we can make life easier for them. For example, when they transfer money, they have a few challenges that they encounter. Maybe we need to rethink on how we can be able to support, maybe reduce the transfer cost so that they are able to put more money.